Tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa soka na tayari tuko na mwenzetu hapa ambaye atatuambia anaitwa nani, lakini pia ni mshabiki wa timu gani. Mambo vipi?
Fresh, niambie.
Safi. Sio mara ya kwanza, lakini jina lako limegoma kukaa, nikumbushe.
Kwa jina naitwa Juma Yanga.
Juma Yanga. Hapo sina haja tena ya kuuliza ni shabiki wa timu gani. Imejitosheleza. Sawa, tulikuja hapa mkasema kwamba Chama atatambulishwa na kweli ametambulishwa. Lakini pia tumeona Prince Dube naye ametambulishwa. Lakini pia Aziz Ki ameongeza mkataba. Unaiona Yanga ya aina gani pale ndani ya kikosi cha Yanga?
Sasa mimi nashindwa hata kupanga hiyo safu ya, yaani nashindwa kupanga kabisa kikosi cha kwanza, ni kinachoanza nashindwa kupanga kwa sababu Yanga imekamilika kila idara. Yaani imekamilika kila idara yani. Kila sehemu imekamilika, ila kwa sababu kocha tunamwamini na kocha mwenyewe ndo amewapa viongozi, bwana msajilini fulani, msajilini fulani, msajilini fulani. Mimi sina shaka na Yanga hii ya sasa. Kweli timu ambayo itajipendekeza kwa sasa sio 7 tena 5. Yaani sasa hivi ni 10 kuendelea. Yeah.
Upande wa pili wanasema sasa hivi nyie mmeamua kuchukua wazee wakongwe, wao wako na vijana.
Wao sasa hivi wana malasta mabomali. Sasa hivi ukiwa una rasta sasa hivi unasajiliwa. Yaani ukiwa rasta sasa hivi ukivaa jezi ya Simba unapata kusajiliwa sababu wamejaa malasta sasa hivi hapo kwao. Ndio.
Sawa. Pengine sasa matarajio kwa Yanga ni yapi? Mashabiki mna matumaini ya kuendelea kuchukua vikombe back to back, au tutegemee kwamba aina ya wachezaji ambao wamesajiliwa upande wa pili wakiwa na umri mdogo pengine wanaweza wakaja wakaleta changamoto kwenye kikosi chenu?
Kwa sasa hivi hatuhitaji kombe la hapa Bongo. Tunahitaji kombe la huko juu huko. Ya, ndio tunalihitaji hapa, tutachukua kila saa. Kwa sasa hivi tunahitaji kombe la klabu bingwa. Ndio tunalihitaji kwa sasa, ndio tunatolea, ndio maana tukasajili vyuma vikali sana kwa sasa. Tunahitaji kombe la klabu bingwa, sio la Tanzania. Tanzania tutachukua yote kwa kweli, hamna kutuzuia. Hapa hamna.
Wamesajili vijana alafu ni marasta miaka 24, 22.
Sasa ukiwa na rasta sasa hivi utasajiliwa, yani sasa hivi ukimpata tu mtu huko mtaani mwenye rasta mvalishe jezi ya Simba, pigie mosi, mwambie ase mlete huku. Maana sasa hivi ndio walivyo sasa hivi, wamechanganyikiwa. Hakubali marasta eti ambao hawali nyama. Sawa, achana nao wateseke. Wao wataendelea kuteseka yani sasa hivi miaka 5 mpaka yule engineer afe. Ndio yani ndio Simba ichukue. Lakini engineer Mungu akizidi kumpa uhai, tutaendelea kuchukua makombe sana. Yeah.
Juzi kati hapa kulikuwa na tetesi kwamba wanamuhitaji Stephane Aziz Ki, pengine ndo kukawa na ule mjadala mrefu mpaka tunaona Aziz Ki mwenyewe anakuja anajitokeza anasema kwamba bado yuko Yanga. Unawaambiaje?
Wale walikuwa wanamsajili Aziz Ali, sio Aziz Ki. Walimuhitaji Aziz Ali ndio wamemsajili. Lakini Aziz Ki yuko Jangwani na hisi unamuona bado ana furaha, ana afya imetulia. Wamemsajili Aziz Ali. Ndio walikuwa naye kule huko Walabuni huko ndio wako naye pale season Aziz Ali. Lakini Aziz Ki yuko Jangwani pale Avik, ana enjoy, anakula maisha. Kimcheki Aziz Ki, kimcheki Pacome, Dube, Chama, yani wana morali, wanahitaji yani hata kesho waingie dimbani kwa sababu yani ukimcheki mwenyewe kweli anasema nilikuwa ninateseka kule Simba, nilikuwa ninateseka. Nilikuwa wapi mimi? Ndio maana akamuita Aisee na Dube, na leo saa 6 kama sikosei Baleke ndani.
Ah.
Mama, sasa hivi kila mchezaji anahitaji Yanga, kila mchezaji anahitaji Yanga kwa sababu upendo, ukarimu. Sasa kule malasta wamejaa, hamna yani mvurugu tupu yani, lakini kule Jangwani sasa hivi kuna upendo. Aviki pale watu wana enjoy, wakicheki muone Chama alivyokuwa na furaha, umemwona? Yani ana enjoy, ana furaha vizuri. Lakini kule hamna furaha mama, ni malasta wamejaa mabomali tu. Ni kucheza lege ni hivi. Nini? Tukutane kwa Mkapa. Yeah.
Kwa kumalizia sasa, Yanga ndo hivyo tena, mpinzani wenu umeshamjua Vitalo kutokea pale nchini Burundi ndio ambaye mtakutana naye kwenye hatua ya awali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Pengine unatarajia nini zaidi, lakini pia unatuma ujumbe gani?
Ujumbe mimi wa kutuma kwa viongozi pamoja na kochi, yani wasibweteke. Wasibweteke, yani ina maana kikosi kianze kile kile cha mauaji ndio kianze, ili wale, kwa sababu mimi ninavyowaona ni nje ndani. Kwa Yanga hii nje ndani. Labda wanayekuja wengine kwa hii nje ndani, lakini nje ndani, na sio inaweza kawa 3-3 au 4-4 kuendelea.
Yeye anapigwa nje ndani.
Yeah, kwa kikosi kile mimi sina mashaka na Yanga hii, sina pressure kabisa. Maana hata unaona afya yangu. Wewe niangalie tu afya yangu ilivyo. Afya yangu ilivyo unaiona. Alafu angalia afya yangu na angalia upande wa pili ulivyo.
Angalia tu upande wa pili ilivyo. Afya yangu mimi ni mwananchi na hii inajulikana mimi ni mwananchi, afya inaeleza. Yaani ukicheki mwananchi alivyo, afya yenyewe inaeleza kwa kweli huyu ni mwananchi. Ukiangalia kolo pembeni, afya yake ametoka mishipa kama mchanja mrungi. Hauoni huko. Mama mimi siongei sana.
Asante sana.
Haya, asante.